It is a focus once again, the killer of interviews. Sasa bana, usiku wa kuamkia leo imefanyika show kubwa pale Paris, Ufaransa, show ambayo inatambulika kwa jina la Paris Fashion Week, ambapo wasanii wakubwa duniani wameonyesha pale muonekano wao, lakini wameshare mitindo mbalimbali. Show ambayo inaonyesha wasanii mbalimbali wakishare mitindo au wakishindana katika maswala ya uvaaji. Hapo tunawakuta Wanyamwezi, wasanii mbalimbali. Show ambayo Mnyamwezi kutoka nchini Nigeria Omah Lay na yeye pia alishiriki, lakini bila kumsahau rapa mkali kutoka nchini Marekani Travis Scott ambaye anaendelea kuua kinoma noma. Sasa kitu ambacho kimekuwa trending katika show ya jana ni mtu mzima Travis Scott kuweza kuhype nyimbo ya mtu mzima Diamond Platnumz, nyimbo ya Komasava, nyimbo ambayo ilifanya vizuri sana mpaka kumvutia Mnyamwezi mwenyewe Jason Derulo kutoa remix ambayo ilifanya vizuri sana, ambayo iliwashirikisha pia madensa wawili kutoka nchini Ufaransa, Les Twins, madensa ambao wanaua na wanafanya vizuri kinoma noma nchini Ufaransa. Sasa kitu kikubwa ambacho kimetokea jana ni kwamba mtu mzima Travis Scott aliweza kuihype nyimbo ya Komasava, kuweza kuisherehesha au kuweza kuiplay, kuweza kuigonga pale akivutiwa sana, kitu ambacho kiliwavutia sana mashabiki kutoka nchini Tanzania kuonesha ni jinsi gani ambavyo msanii wetu mtu mzima Diamond Platnumz, CEO wa record label ya WCB, anaendelea kuchana mawimbi mpaka nchi za nje au katika kuvuka mipaka ya nchi yetu ya Tanzania. Sasa baada ya mtu mzima Travis Scott kuweza kuihype nyimbo ya Komasava, mtu mzima Diamond Platnumz na yeye pia ameweza kuonyesha shukrani zake kwa mtu mzima Travis Scott, kwa sababu hawawezi kuzungumzia mziki wa Marekani bila kulitaja jina la mtu mzima Travis Scott. Ana mchango wake pale nchini Marekani, ameweza kuunyanyua, ameweza kushiriki tuzo mbalimbali, tuzo kubwa. Hichi ni kitu kikubwa sana kutoka kwa mtu mzima Travis Scott kuweza kuihype au kuhype mziki wetu wa Bongo Flava, mziki ambao umechanganyikana na mapiano fulani hivi kwenye Komasava. Sasa mtu mzima Diamond Platnumz bana, yeye ameweza kuliposti kipande ambacho Travis Scott aliweza kihype. Mtu mzima Diamond Platnumz ameweza kukirudia katika kiposti katika Insta story yake na kuweza kama vile kuonesha ni namna gani ambayo yeye Diamond Platnumz anatarajia kufanya collab na mtu mzima Travis Scott. Tunaelewa kwamba mtu mzima Diamond Platnumz yuko kwenye process ya kuachia remix ya nyimbo ya Holiday na mtu mzima Rick Ross, mtu mzima ambaye naye pia anafanya vizuri sana nchini Marekani. Ya, shout out sana kwa kuweza kuendelea kufuatilia media yetu au TV yetu ya Mtawala TV. Endelea kulike, subscribe pamoja na kushare. Shout out sana.